Je? Alokola makoto vile. Sile zinajebu. Sijebu ila inaanza na je? Mwanadamu anaweza kumwibia Mungu? Ndio swali hilo. Inasema na ninyi mnasema mmeniibia kwa njia maswali, alafu akajibu akasema mnaniibia.
Gani? Maswali kwa maswali.
Mnaniibia. Mnafanya nini? Mnafanya nini? Mama, mnafanya nini? Anaiba anaitwa nani?
Mwizi. Robbers.
Kwa hivyo wewe ni nani? Geukia mwenzako, angalia mwizi kwa kanisa, angalia mwenzako mwizi kwa kanisa. Angalia. Haleluya. Na hapo chini nasema kwamba mmelaaniwa. Kwa hivyo mtu mwanadamu ni nani? Ni yule anatembea bila laana. Huyo ndo mwanadamu ambaye anazungumzia. Kuna watu wako makanisani wanatembea na hiyo laana ya Mungu, wanaiba sadaka na dhabihu, hawatoi fungu la kumi na Mungu amewabariki, hawaleti fungu la kumi.
Haki ya Mungu.
Wewe umelaaniwa na wewe si mwanadamu ambaye anazungumzia. Haleluya. Lazima uenende na sheria za Mungu, maana tuko na mshtaki ambaye ni shetani. Anasema unataka kumbariki huyu, kuna baraka imeachiliwa, umetabiriwa, utajenga nyumba, utabarikiwa. Lakini shetani anasema, maana ni mshtaki wetu, anasema kwamba unambariki na hata fungu la kumi hatatoa huyu. Wewe unambariki hatoi, sio unaona huwa hatoi. Kwa hivyo unazuia baraka zako.
Kwa wana
Unaomba mzee apate kazi, Mungu anasema hata huyu mama anatoa pesa na mzee haleti hata fungu la kumi. Kazi ya nini?
kai
Haleluya.
Amen.
Ayubu 1:6, nafikiri ni 6, inasemaje? Wewe ndio ulikosana na, andika mahali kando kabisa. Wewe andika, mimi ndio nilikosana na Mungu, wewe ndio ulikosana na Mungu. Lakini shetani akakosana na Mungu.
nilikosana na
Wewe ndio ulikosana. Ndio anasema nirudieni mimi. Wewe ulikimbia, Mungu yuko hapa ukakimbia na fungu la kumi.
naenda zako.
Rudi, anasema rudi, mimi niko hapa hapa. Maana mimi ni mwaminifu. Mungu anasema mimi ni mtakatifu, niko hapa. Lakini wewe ndio ulikimbia ukamwacha hapa. Ndio anasema rudi hapa. Rudini hapa. Nirudieni mimi, si Mungu akurudia. Wewe rudi hapa. Na mimi nitarudia. Inasemaje baba?
Ayubu haya.
Ayubu 1:6. Nafikiri ni 6. Nisaidie kuangalia.
Ilikuwa siku moja
Aya, sikia hiyo hadithi. Ngoja. Sikia hiyo hadithi sasa. Ilikuwa siku hiyo, siku moja kulikuwa na nini?
ambayo hao wana wa Mungu
Aya, ngoja. Hawa ni wana wa Mungu hawa. Hiyo ilikuwa ni siku
moja ambayo hao wana wa Mungu
njoo. Njoo. Wewe ulikosana na Mungu. Ilikuwa siku moja. Hawa ni wawili hawa. Haya, anakuja hapa soma. Hawa wana wa Mungu
walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Hii ndio ibada inafanyika kila siku kwa mbingu mpaka sasa. Lazima kupelekwe ripoti jioni. Kuna malaika anapeleka ripoti jioni. So hiyo siku
Wali wa Mungu, wa Mungu.
wana wa nani? Wana wa nani? Wamepeleka nini? Wanamwambia Mungu vile kumekuwa. Tumemwona unaitwa nani? Tumemwona Haron, ripoti yako inapelekwa jioni. Tumemwona Haron leo amepata pesa lakini ametumia zote na aliombewa Jumapili. Hiyo ripoti yako inapelekwa kila siku inapelekwa.
Hajapeleka.
Amekula zote leo. Amepata, angalia ameiba. Sawa. Haya.